Bwana Yesu asifiwe. Na kukaribisha tena wakati huu ambao ni saa ya kila ambacho Mungu amekiachilia. Ni saa ya kufufuliwa kila kilichokuwa kimekufa. Mungu ameujilia tena ulimwengu kwa jina lake ambalo ameliachilia ili wanadamu waokolewe. Nami nipo hapa kukueleza kwamba kila ambapo palipokuwa na mashimo, Bwana atapafukia. Kwa hiyo nakukaribisha tujumuike pamoja, tujumuike pamoja katika ibada ya wakati huu na siku ya 4 katika mwendelezo wa masomo na semina yetu ambayo inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakukaribisha wewe mama, wewe kijana, wewe baba, wewe bibi, babu, wote na watu wote wa makabila yote na taifa na lugha na jamaa, watu wa dini zote na wakaribisheni. Kabla sijakuletea neno la siku ya leo ambalo Mungu ameliachilia tena, nataka tukamshukuru Mungu. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya wakati huu na nyakati hizi. Maana Bwana, unapotaka kuokoa huwa unaachilia nyakati na majira, na kila kizazi huwa kimefungwa kwenye wakati na majira, na kila wakati una kusudi lake. Mungu, watu wengi sana wanaweza wakasema uliyekwisha kunyamaza, na wengi wanasema ulitembea na mitume na manabii wa kale, lakini neno lako linasema wakati huu utukufu wako utakuwa mkuu kuliko wa kwanza. Lakini Mungu, wakati unapoishi, majira yanaporuhusiwa, nyakati huwa zinafunguka katika jina la Yesu Kristo. Bwana, nami Mungu umenituma kwa wakati huu ili Bwana nijumuike pamoja na watumishi wako. Umeniondoa katikati ya watumishi wako, kisha ukaniita, kisha ukanirudisha tena katikati ya watumishi wako, ili Bwana tuweze kusaidizana kazi hii. Ulianza kuwaita wao, Mungu wapo uliotangulia kuwaita, umewapa ufahamu katika wakati na kizazi hiki ambao Mungu anaendelea kulifundisha neno lako kwa watumishi wako katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, uhimidiwe milele, kwa sababu unaliachilia neno ili liweze kutupona, ili liweze kutufungua, ili liweze kutuponya afya zetu na nafsi zetu na roho zetu. Katika jina la Yesu umsaidie huyu mama anayenitazama, huyu dada anayenisikiliza, huyu kijana, huyu baba na huyu bibi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ukamvushe mahali alipokwamia, na kanisa lako ukaliinue, na Roho Mtakatifu anifundishe nami nipate kuyaelewa na maandiko, katika jina la Yesu Kristo, amen. Niko hapa kukwambia tena, ni saa ambayo Mungu ameiachilia, ni saa ya uzima ambao umeruhusiwa na Mungu. Yeye huruhusu neno, lile neno ndilo limebeba uzima, limebeba nguvu, limebeba wokovu. Ndivyo maandiko yanasema. Yeye hulituma neno lake ili liweze kuwatoa katika maangamizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni saa ambayo Mungu aliiweka kwa ajili yako, masaa kama haya aliiweka kwa ajili ya nafasi kama ulionayo, ili aweze kuzungumza na wewe katika wakati huu ambao katika ulimwengu huu unapitia wakati mgumu, unapitia wakati wa ukimya, Wakati wa Mungu kama kunyamaza, wa neno la Mungu kuwa adimu, na wakati huu ndio Mungu ameuachilia. Nami amekuwa akinipa masomo kupita kulingana na wakati na majira ambavyo yeye anataka sisi tutembee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeye ndiye anakuja, anataka afanye nini, anajua nini cha kufanya, nini cha kutenda, wapi, saa ngapi. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kumtii Mungu na kufanya kila ambacho ananituma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tumekuwa na mfululizo wa semina hii, semina ya neno la Mungu. Najua ni wengi sana, watu wengi sana wananipigia simu, wengine tunaomba nao, Mungu anazidi kutenda miujiza ya kipekee. Kuna mama mmoja anasema alikuwa ameparalyze miaka 8, lakini kanipigia simu tukaomba naye. Yuko Burundi. Kabla hujafika Burundi, alisema kabla hujafika Burundi, lakini tuseme kama mpakani alivyowaelekeza yeye, mpakani mwa Tanzania na Burundi, lakini ni nchi ile ile, yani ndani ya Burundi, lakini ni mpakani. Ni sawa sawa na kama mtu akiwa Mtukura, pale Mtukura na Kyaka kule Bukoba. Kwa hiyo Kyaka Mtukura. Kwa hiyo ukishafika Mtukura, nafikiri wenyeji wa Mtukura unaweza ukaelewa, unakuwa katikati, lakini shughuli zote zinakuwa unaziona Uganda, Tanzania. Kwa hiyo ni sawa na Uganda. Kwa hiyo na yule mama akasema Mungu amemtokea alipokuwa anaendelea kusikiliza, na ndoa yake ilikuwa imefikia wakati mgumu sana, lakini ushuhuda alionao sasa hivi wanamtukuza Mungu. Kwa na wewe ungana nami saa hii ili tuweze kumtukuza Mungu pamoja, na Yesu atakujalia utaona hazina za Mungu zilizofichwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nazidi kupokea ushuhuda mbalimbali kutoka nje ya nchi na ndani ya Tanzania, kila mahali ambako neno la Mungu linawafikia watu na Mungu anawatokea kwa neno hilo. Kwa hiyo usichoke, usivunjike moyo, usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumekuwa na mfululizo wa somo letu ambalo Mungu ametuletea, kichwa chake ambacho kinasema lijue lango analolitumia shetani kumharibu mtoto akiwa tumboni mwa mama yake. Hilo ndilo somo ambalo tumekuwa nalo na Mungu alipolileta, namna nikakuonyesha namna ambavyo shetani anaharibu uzao wa mwanamke, anaharibu uzao wa mwanamke. Kwa hiyo tukawa tunaanza kuona vipengele. Kwa kipengele cha kwanza tuliona hasira. Hasira imeathiri watu wengi sana, na Mungu naye anasema kwamba kama usipomsamehe mtu naye hata kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Hasira imeleta tatizo kubwa mno. Hasira mtu anapochukua maamuzi katikati ya hasira huwa kunaleta athari kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikakuonyesha kipengele cha pili katika mwendelezo wa hilo somo kilichokuwa kinasema, kipengele cha kwanza samani, kipengele cha kwanza kilikuwa anatumia chakula, cha pili kilikuwa hasira. Kwa hiyo jana tulikuwa na kipengele cha tatu, shetani hutumia maneno ya kiapo au maneno ya makubaliano au mapatano. Namna ulivyopatana wewe na mke wako, ulivyopatana na mume wako, siku unaolewa, siku unafunga ndoa, siku wachungaji, maaskofu na watumishi wengine wakiwa wamesimamia utaratibu huo, siku mnaapa kanisani. Kwa unaweza ukaelewa. Kwa hiyo leo Tutakuwa na kipengele cha nne katika hilo somo. Kipengele cha nne, jambo la nne linasema hivi. Jambo la nne linasema shetani hutumia maneno ya mtazamo wako ili kuharibu ndoa pamoja na uzao wa tumbo lako. Shetani, jambo la nne linasema shetani hutumia maneno ya mtazamo wako, ili kuharibu ndoa pamoja na uzao wa tumbo lako. Hutumia maneno ya mtazamo. Watu wengi wana mtazamo. Kwa hiyo yeye huwa anakuja kwenye mtazamo. Unaona nini? Mazingira uliopo. Kwa hiyo kitu cha kwanza huwa anakuja kutumia mazingira au mtazamo. Mtazamo wa wewe unavyoona. Wa wewe unavyoona. Kwa hiyo ndani ya mtazamo huwa kunatokea maneno. Kwa hiyo yeye huwa anatumia maneno ya mtazamo wako ili kukuangusha, ili kukuharibia ndoa yako, ili kuharibu mfumo wa uzao wa tumbo lako. Kule nyuma, kama umekuwa mfuatiliaji wa masomo ambao Bwana amekuwa akinipa, nilikuonyesha namna kila kitu kimefungwa kwenye tumbo la mwanamke. Nikakuonyesha Ibrahimu ambavyo Mungu anasema kwenye Mwanzo 16, 18. Ile Mwanzo 18, ule mstari ukianzia mstari wa 16. Namna ambavyo Mungu anaonyesha habari za wale malaika walipomtokea Ibrahimu wakienda Sodoma na Gomora. Na Mungu naye akasema, nitamfichaje Ibrahimu jambo hili ikiwa yeye atakuwa baba wa mataifa na kuwafundisha wanaye njia zangu na hukumu zangu, ili nimtimizie Ibrahimu kiapo nilichomwapia. Kwa hiyo ukitaka Mungu atimize kile unachokitaka wewe, kitu cha kwanza lazima ndoa yako iwe salama. Cha pili, uzao wa tumbo lako uwe salama, kwa sababu baraka za Mungu zimefungwa kwenye tumbo la mwanamke. Baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baraka za Mungu zimefungwa kwenye tumbo la mwanamke. Tutaona baadaye. Tutaona baadaye kwenye maandiko. Kwa hiyo uzao wa tumbo lako unapoharibika, ikiharibika ndoa, na uzao wa tumbo lako utaharibika. Haijalishi utazaa, lakini uwe na uhakika unachokizaa uwe umekisimamia kimungu. Uwe umekisimamia kimungu. Ndiyo maana shetani ana vita na ndoa kuliko kitu kingine. Anafuatilia ndoa za watu kuliko kitu kingine. Anafuatilia, anajua akiharibu ndoa ameharibu future nzima. Akiharibu ndoa anaharibu mtazamo wa kanisa kimungu. Akiharibu ndoa za watu anaharibu mpaka mtazamo wa nchi au taifa mahali linapotaka kufika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndo maana nilikuonyesha hata siku ile kwamba kwa nini viongozi wengi, mtu anapochaguliwa kuwa kiongozi, lazima kitu cha kwanza wafuatilie ndoa yake, ana mahusiano gani na mke wake. Hata kama angekutwa na mke wa pili, lazima wafuatilie mwanamke wa kwanza. Kwa hiyo shetani huwa anafuatilia ule uzao, ndio umebeba kila kitu. Sasa nataka tuone maandiko. Shetani huwa anatumia maneno ya mtazamo wako ili kuharibu Ndoa yako pamoja na uzao wa tumbo lako. Biblia inasema hivi, Mwanzo sura ya 3, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 2 mpaka wa 5 inasema hivi: mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msile wala msiyaguse, msije mkafa. Mstari wa 4, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Halafu Mwanzo 1 mstari wa 28, Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Sasa nisikilize. Tukianzia Mwanzo sura ya 3, Shetani alipokuja bustanini aliangalia mazingira ambayo Adamu na Eva walikuwa wanakaa. Alipoyakuta yale mazingira aliyokuwa amewekewa na Mungu, yalikuwa mazingira mazuri sana. Yalikuwa mazingira ambayo kila mtu anatamani kuwa pale, maana hapo ndipo kulikuwa na hazina zote za Mungu. Hapo ndipo kulikuwa na utukufu mkuu wa Mungu. Hapo ndipo kiti cha enzi cha Bwana kilikuwa kimeketishwa. Kwa nini? Ndivyo Biblia inavyosema. Tutaketi pamoja naye katika kiti cha enzi cha baba yake. Tutaketi, ndivyo Biblia imesema. Kwa hiyo kabla ya anguko, kiti cha Mungu kilikuweko ndani. Kwa hiyo shetani alipofika yale mazingira akakoswa namna ya kumdanganya mwanamke, ya kumdanganya mwanadamu. Kwa hiyo akaja kwa mwanamke akachukua mtazamo wa mwanamke akauchukua. Ndiyo maana ukisoma ule mstari wa kwanza, cheki alichomwambia. Basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani. Unasikia? Kwa hiyo akachukua ule mtazamo wa mwanamke, anatazama nini katika mazingira aliyowekwa na Mungu. Ndiyo maana huoni akija shetani kumwambia Mungu alijua, alisubiri atumie maneno yake. Watu hawajasikia nachosema. Nasema hivi, shetani anapotaka kukuangusha kwenye eneo ulilopo wewe na mkeo, wewe na mmeo. Jana kumbuka tulikotokea. Huwa anakuja kutumia maneno ya kiapo au maneno ya mapatano au makubaliano mlivyokubaliana kuishi. Kwa hiyo yale mazingira wakati huo yakiwa hayajawafikia kwenye kiapo mlivyokuwa, kwamba nitaishi na wewe kwa shida na raha. Kwa hiyo zile raha kabla pengine hazijakufikia, anakuja kwenye mtazamo wa mazingira uliomo. Kama ni mazingira ya shida, Lazima aje kwenye mtazamo wako, unaona nini kwenye huo mtazamo wa mazingira ulionao. Na yule aliyekuchukua kama mke akakuweka kwenye mazingira hayo, yeye anatazama nini kwenye future yake? Kwa hiyo shetani akija hakufunulii ile future ya mmeo ilivyo ndani yake, atakufunulia future ya mtazamo unaouona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nisikilize. Alipokuja kwa Eva alikuta ulaji wa matunda unaendelea, lakini angalia alivyokuja, akamwambia hivi, eti Mungu alisema msile yote. Unaweza ukastaajabu neno gani alilolitumia. Ati hivi ndivyo Mungu alisema msile yote. Shida sio kumwambia, shida mtazamo wako ukoje kwenye mazingira ambayo uliyowekwa. Ndiyo maana huoni shetani anatumia maneno yake kumwangusha Eva. Kwa nini? Kwa sababu shetani anajua unajua maneno yake ya udanganyifu na maneno yake ya uharibifu. Kwa hiyo huwa akitaka kuja kwa mtu, aidha kwenye mwonekano wa maisha ulionayo, huwa haji kukudanganya kutumia maneno yake, kwa sababu anajua unajua uongo, anajua unaogopa uongo. Kwa hiyo atatumia mtazamo unaouona wewe na mazungumzo ambayo unakuwa unayazungumza kwenye mazingira unayoyatazama. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana alipokuja, angalia, akamwambia hivi, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kwa hiyo mtazamo wa Eva ulikuwa kwamba siku tukila tutakufa. Ndio mtazamo uliokuwepo, na ndivyo Mungu alivyokuwa amekiweka kwamba msile, siku mkila mtakufa. Kwa hiyo ulikuwa ni mtazamo sahihi kabisa. Okay, ngoja nitoe mfano huu. Mfano huu, angalia. Pengine mmeo yuko kwenye mazingira ya utafutaji. Kwa hiyo una mtazamo wa kufanikiwa baadaye kwenye ndoa yako kama mwanamke. Sasa unashangaa kuna maneno yanakuijilia aweza kutoka kwa mtu mwingine kusikizishwa au kupokea mawazo ya taarifa za fikra zako kwamba mazingira, unajua mazingira uliyopo hapa sio mazingira rasmi. Kwa hiyo huyu mwanaume kakutelekeza tu hapa, yeye anahangaikia. Ujue kwamba alishapata mke mwingine, ujue kwamba ana nyumba nyingine nje. Ndiyo maana yuko bize sana, pengine huwa haonekani hata siku 7. Wewe huwa unajuaga anakokwenda. Usicheke. Usipojua kutulia kwanza ndani mwako, unaweza ukajikuta umetumia mazingira hayo ukaanza kuzungumza maneno ambayo shetani atayatumia kukufunga. Kwa hiyo atakapotumia kukufunga, uwe na uhakika atavuruga ile ndoa, na akishaivuruga anavuruga mpaka uzao wako. Kwa hiyo yeye shida, ana shida na uzao uliofungwa kwenye hiyo ndoa, ndicho anachokitafuta. Maana ndivyo Mungu alivyosema. Mungu akawabariki akasema zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo baraka ya kwanza Mungu alifungulia uzao, akaufunga kwenye ndoa ya Eva na Adamu, akaifunga. Halafu vile vitu vingine vikaanza kufuata.
Kwa yeye ana shida na uzao wake sawasawa na Ufunuo 12 mstari wa 17, kwamba akamkasirikia yule mwanamke akaenda kufanya vita na uzao wake uliosalia uzishikao amri za Mungu. Kwa hiyo alipofika hapa akaukuta mtazamo wa Eva kwamba lazima siku tukila tunda hili tutakufa. Shetani akaja akafunua ubaya wa Mungu aliyowaficha. Nasema hivi, Shetani alipofika katika mazungumzo ya mtazamo wa Eva, alionyesha ubaya wa Mungu kwa huyo mwanamke. Ngoja nikuonyeshe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima anapokuja huwa anakuja kuonyesha ubaya wa yule aliyekuweka hilo eneo ili akuvurugie destiny yako ya ndoa yako, future yako, muonekano ambao baadaye mmeo pengine alikuwa nao. Kwa utashangaa unabadilisha. Kwa hiyo kama ulikuwa una pengine unakuta ulikuwa unamnyenyekea, unashangaa ule unyenyekevu unaanza kupotea. Pengine ulikuwa akifika unakuwa kama mtu ambaye mfariji kwake, unashangaa kule kumfariji kunaanza kuondoka, unaanza kumuuliza, utashangaa unaanza kutengeneza maswali kwenye ufahamu wako. Sasa ngoja nikuonyeshe Mwanzo ile 3 mstari wa 2, tuko pale pale. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msile wala msiguse, msije mkafa. Sasa angalia mstari wa 4, nyoka akamwonyesha mtazamo wa Mungu kwamba kuna kitu aliwaficha, kuna kitu amekuficha. Kwa hiyo Mungu huyu ni mbaya sana. Maana yake ndivyo taswira ya shetani ilivyokuwa kwa hao watu wawili, kwamba akimwonyesha Mungu kwamba Mungu ni mbaya kwa hawa watu walioko hapa, kwamba Mungu huyu si mtu mzuri, kwamba yeye eti aliwakwambia kwamba utakufa. Hamna, alikuficha. Mimi nakwambia hautakufa. Kwa hiyo mtazamo wako kwamba unafikiri kwamba utakufa, Nakwambia hivi, ukichukua maamuzi ya kuvunja ndoa hii, nakwambia hivi, utaenda kuishi maisha mazuri sana. Kumbe ndivyo unavyoenda kuteketea kabisa, kwa sababu cheki Biblia inavyosema, ujue kuna mambo ambayo yatasimama, yatafungwa, hata kama haijalishi unapata fedha ya kula na kunywa, lakini ile hali ya Mungu aliyokuwa ameiweka akaifunga kwenye tumbo la mkeo, akaifunga kwenye tumbo la mwanamke, hautailisi kama mume kwenye ndoa. Watu wanielewe ninachokisema. Shetani akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kwa hiyo neno hakika hamtakufa, kwa hiyo neno hamtakufa na neno mtakufa yanapingana. Kwa hiyo maana yake mmoja anatambulishwa kuwa ni mbaya kwa yule aliyewekwa kwenye lile eneo, kwamba maana, angalia ule mstari wa 5, kwa kuwa, kwa maana Mungu anajua. Kwa hiyo kama anajua kuna uficho, lakini ukisoma neno lake Mungu liko wazi kabisa. Kwa hiyo shetani alikuja kutumia maneno ya Eva kuonyesha ubaya wa mume wake. Sasa ninaposema mume wake, unaweza ukaelewa kwamba sisi ni bibi harusi, wa Kristo. Kwa hiyo sisi ni waume, ni wanawake, bibi harusi aliyetuoa kwa damu yake, alituoa kwa damu yake, maana yake alitutolea mahali. Biblia inasema ametununua. Kwa hiyo sisi ni mabibi harusi kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lile neno, Eva hakuwa tu mke wa Adamu, lakini anajumlishwa kama anajumlishwa kwenye uzao wa wanadamu kwa sasa, kwamba na yeye anaunganishwa kwenye uokovu wa Kristo, basi na yeye ni bibi harusi. Kwa hiyo ni mke wa Kristo kama bibi harusi, kama kanisa lilivyo. Sasa kwa kuwa wakati ule hakufunuliwa, alifunuliwa kwenye engo kuwa mke wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hii yote tunafunuliwa kuwa sisi mabibi harusi wa Kristo. Kwa hiyo shetani alipofika akaonyesha Mungu alichomficha mtu wake. Okay. Alipofika kwenye ile ndoa akamfunulia kwamba kuna kitu mmeo anakifanya wewe ukijua, ndiyo maana yeye amekuterekeza hapa. Kwa hiyo utashangaa yule mtu anaanza kubadilika. Kwa hiyo kama ataanza kuenenda tofauti na mwenendo alivyokuwa nao yule mume wake walivyokuwa kabla ya hapo, mwanaume naye utashangaa anaanza kubadili mtazamo wa ndoa yake inavyoenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ataanza kubadili mtazamo, maana yake uwe na uhakika ile ndoa itaanza kuyumba. Kwa nini? Kwa sababu wataanza kupishana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani alipokuwa anamwambia Eva, alikuwa anamwambia kutumia maneno yake, ule mtazamo kwamba Mungu alijua kwamba nyinyi mkijua na haya mtamzidi. Ndivyo mtazamo wa shetani ulivyokuwa. Lakini ukweli kabisa Mungu alikuwa ameweka wazi kwamba siku mkila mtakufa, kwa hiyo msile. Kwa hiyo ukweli wangu mimi kwamba shika neno hili kama mke wangu, shika makubaliano tuliyokubaliana. Ukiyashika hayo makubaliano, nakwambia hivi, nitakuhudumia kama mke wangu, nitakuhudumia kama mke niliyekuoa, nitakusamini kwamba ni mke pekee ambaye unaweza ukanivumilia kwenye shida mpaka kuingia kwenye raha. Kwa hiyo ukivunja yale makubaliano mliyokubaliana, uwe na uhakika kwamba kuna vitu vitaondoka kwako. Kama vitaondoka, utashangaa kila mtu anaanza kuchukua maamuzi yake. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ule uwepo wa Mungu katikati ya ile jamii ya kwanza iliyokuwepo ni kulishika lile neno lake, kwa sababu huo ndio ukweli wake, kwamba siku mkinyosha kula tunda lile, na waambieni mtakufa kweli, na siku mkifa mtatengwa na mimi. Shetani alipokuja akamwambia hivi, maamuzi utakayoyachukua ndipo utakuwa karibu na Mungu. Kumbe ndivyo alivyokuwa mbali na Mungu. Kwa hiyo alipochukua uamuzi wa kula, maana yake akajikuta ameanguka kupitia maneno yake mwenyewe, sio maneno ya shetani. Nasema hivi, mwanadamu huwa anaanguka kupitia maneno yake. Ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe. Methali inasemaje? Kitabu cha Methali. Kitabu cha Methali. Methali. Methali 14.
Mithali 14 ule mstari wa kwanza, Mithali 14. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Bali aliye sasa, mikono ipi huwa inatumika kuvunja ile ndoa au kubomoa ile nyumba? Kubomoa ile nyumba, kubomoa ile nyumba. Ngoja tuone hapa, ngoja tuone Biblia inasemaje. Ule mstari wa 26 Biblia inasema hivi: kumcha Bwana ni tumaini imara, watoto wake watakuwa na kimbilio. Kumcha Bwana ni chemichemi ya uzima, ila kuepukana na tanzi ya mauti. Kwa hiyo kumcha Bwana, sasa neno kumcha maana yake kumsikiliza. Tujaelewa. Biblia inasema hivi, mkikubali na kutii mtakula mema. Ukisoma ule mstari wa 27 inasema hivi, kumcha Bwana ni chemichemi ya uzima, ili kuepukana na tanzi za mauti. Kwa hiyo siku ile unathibitisha Mungu amekujibu huyo mwanamke, Mungu amekujibu huyo mwanamume. Angalia, kwa nini sasa hivi unamkasirikia? Kwa nini sasa hivi unasema mwanamke huyu hakufai? Kwa nini Mungu hakukwambia? Kwa nini Mungu hakukwambia hakufai? Ni yupi anayekwambia hakufai huyo mwanaume? Na ni yupi anayekwambia huyo mwanamke hakufai? Kwa sababu ulikuja kabisa kanisani mbele ya mchungaji, mbele ya askofu, mbele ya padri, ukasema, mtumishi wa Bwana, Mungu amenithibitishia kwamba huyu mwanamke ni wa kwangu, huyu mwanaume ndiye kabisa Mungu aliyekuwa ameniandalia, kwa hiyo huyu ni wa kwangu. Sasa angalia, wakati huu nani amekwambia? Kwa sababu umeacha kumcha Bwana, maana yake umeacha kumsikiliza Mungu, umeacha kumsikiliza Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama umeacha kumsikiliza, uwe na uhakika kuna maneno yatatengenezwa kupitia mtazamo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kuna maneno yatatengenezwa kupitia mtazamo ulioingia, maana uwe na uhakika kwamba utaanza kuhubiriwa maneno ya kwamba huyu mwanaume hafai, huyu mwanamke hafai. Kwa nini? Kwa sababu utaona namna anavyoenenda, kumbe ni yale mazingira yametumika kutengeneza maneno ili yamuondoe huyo mtu kwenye ahadi ya Mungu aliyomwahidia siku anampa huyo mwanamke, ili kumwondoa mtu kwenye ahadi ya Mungu aliyomwahidia siku anampa huyo mwanaume. Kwa hiyo anaanza kukutengenezea mazingira kwamba kama kweli Mungu alikujibu huyu mwanamke, kama kweli huyu mwanaume alikuwa wa kwako, kwa nini sasa mbona amekuja kukutelekeza hapa? Na kwa nini angalia sasa hivi alivyobadilisha mtazamo wake? Kumbe hajabadilisha mtazamo wake, ila ni ule mpishano wa mazingira anayoyatengeneza ili akufurahishe baadaye, kwa sababu yale maneno ulimwahidi kwamba nitaishi na wewe katika shida na raha, Kwa hiyo wakati ukiwa kwenye shida, anaanza kutafuta raha ilipo. Kwa hiyo anapokuwa anatafuta ile raha ilipo, unaanza kushangaa unatengenezwa mazingira kabla haujaingia au umeshaingia kwenye mazingira ya raha, unaanza kuambiwa. Lakini nakwambia hivi, watu wenye fedha nyingi huwa wana wanawake wengi. Kwa hiyo utashangaa unaanza kubadilisha mtazamo wako. Ukae unajua ukibadilisha mtazamo wako, maana yake kila kitu kitaharibika. Anatumia mazingira. Sicheki. Usipomcha Mungu, angalia kitakachotokea. Ili kuepukana na tanzi za mauti. Kwa hiyo Eva alipoacha kuliamini lile neno la Mungu akiwa Eden, akaingia kwenye tanzi ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kuja nikusomea ule mstari wa 29. Asiye mwepesi wa hasira ana ufahamu, anafahamu nyingi, bali mwenye roho ya kuhamaki hutukuza upumbavu. Cheki. Kumbuka tulikotokea. Unaposikia neno limekufikiria, nini huwa kinawahi kuja kwenye ufahamu wako? Nini huwa kinawahi kuja kwenye ufahamu? Kwa sababu Biblia inasema hivi, asiye mwepesi wa hasira ana ufahamu mwingi. Okay. Maana yake asiye mwepesi wa hasira hulipima neno kwa Mungu kabla hajachukua maamuzi aliyoyasikia. Lazima amtafute Yesu, lazima amtafute Roho wa Bwana, kwamba Mungu ulinifunulia huyu mwanamke ukaniambia ananifaa, lakini mbona nimesikia taarifa zake kwamba huyu mwanamke ameanza kwenda sivyo sivyo. Kwa nini ameanza kutumia mazingira ambayo kuniumiza mimi? Nilisikia kabisa kabisa Bwana ulinifunulia na nikamtolea na sadaka kabisa huyu mwanaume, ukaniambia huyu ndiye mme mwema, lakini mbona nashangaa kabadilika. Je, Mungu kweli ni mimi ndiye nimebadilika au ni yeye kabadilika? Lakini nasikia maneno kwamba ana mahusiano ya mambo mengine kule nje. Kwa hiyo kama ukimwendea Mungu, maana yake atakwambia shetani amekuja kutumia mazingira yako. Kwa hiyo ni watu wangapi ambayo wanamtegemea Bwana ili wanapoona hali hii wanaenda kwa Bwana, halafu wanapoenda kwa Bwana, Bwana anakuambia shetani ameingia kutumia mazingira yako, ameingia kutumia muonekano wako. Mume wako si kwa sababu ameanza kugeuka, bali ni kule kukimbia kimbia akihakikisha ukae sawa sawa. Kwa hiyo kama usipofanya namna hiyo, Biblia inasema hivi, kumcha Bwana ni wingi wa maarifa. Kwa hiyo kama ni wingi wa maarifa, maana yake Mungu atakupa maarifa. Kwa hiyo kama Eva angemsikiliza Bwana, kwa hiyo asingemwambia kwamba shetani, asingehangaika kumjibu, angemwambia shetani, sikiliza, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Bwana amesema siku tukila tutakufa. Kwa hiyo mimi nakwambia hivi, haina haja ya kukwambia wewe shetani, ila nachosema kwamba ndivyo Bwana alivyosema. Bwana Yesu asifiwe. Ukipoteza hicho, shetani ataharibu kabisa kila kitu, ataharibu kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najaribu kukuonyesha mambo ambavyo yameharibu ndoa za watu, mitazamo imeharibu. Kwa shetani huwa anatumia mtazamo, huwa atumiagi neno lake, kwani anajua neno lake huwa likubariki.
Na anajua kabisa watu hawa ni wataalamu sana kumjua shetani kuliko kumjua Mungu. Kwa hiyo akikukuta uko mtaalamu sana kumjua shetani njia zake, haji. Anakuja eneo ambalo hauko bize kulijua ili alitumie. Kwa hiyo Eva alipokutwa yuko kwenye engo ya kujua kifo peke yake, shetani akamtumia kwenye neno lile lile. Kwa hiyo kama angejua upana wa Mungu ulivyo, nakwambia hivi, wala asingefumbua masikio yake. Kwanza angeshangaa kuona siku hiyo nyoka anaongea. Kwa hiyo nitashangaa na wewe ambaye unaanza kushangaa kwamba utashangaa mtu ambaye hajaolewa ndiye anaanza kukusikisha maneno ya kwamba mmeo amekwisha kubadilika. Utashangaa mwanaume ambaye hajaoa au aliyevunja ndoa yake, unashangaa anaanza kukushauri ujinga kabisa, na wewe unauchukua ule ujinga alioanza kukushauri, na haushangai kwamba kwani haya maneno kayatoa wapi? Lipi analitafuta kwa mke wangu? Je, anaponishauri mimi kwamba mke wangu ameshamuona ana mke au amemwona ana mme wangu ameonekana ana wanawake wengine, yeye anacholenga ni kitu gani? Kwamba nitakapochukua maamuzi, kwa sababu anapokushauri hakupi ufunguo wa utatuzi wa hilo jambo. Akimaliza kukushauri anakuacha pale pale. Ndivyo shetani alivyoweza kumshauri Eva, hakumpa utatuzi wa jambo lile. Alipomaliza akaondoka, yeye akamwacha akashughulika na lile tunda. Aliposhughulika akaja akagombana na Mungu. Ndivyo ambavyo ilivyo leo kwa wengi sana wanavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Najaribu kukuonyesha vitu vya ajabu sana. Kisha tumalizie. Nijaribu tumalizie maandiko. Tuone Wathesalonike. Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 mpaka wa 11. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Mungu wasaidie watu hawa. Tukishamwacha Roho Mtakatifu kuangamia ni kwepesi sana. Tukishamwacha Roho Mtakatifu kuangamia ni kwepesi sana. Kuangamia ni kwepesi sana. Tutapokea kila neno. Tutapokea kila neno. Hatutatafakari neno. Kwa hiyo ukilipokea neno shangaa hasira inaingia. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 hadi wa 11. Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi hali, tukijivika kifuani imani na upendo, na chepeo yetu iwe thamani, iwe tumaini la wokovu. Mstari wa 9, kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa Mungu hakutuweka sisi kwa hasira yake. Okay. Kwa maana Mungu hakukupa huyo mwanamke kwa hasira. Hakukuweka kwenye mazingira hayo kwa hasira. Kwa hiyo unapokuwa uko kwenye mazingira unaanza kusema pengine mtazamo wako kwamba mimi maisha yangu yamekuwa magumu, nakwambia kwamba utaanza kuhangaika. Kwa hiyo utajikuta unaanza kuparamia viongozi, utashangaa unaanza kuinukia viongozi. Ndiyo maana kanisa leo angalia linavyofanya. Watu wasiomjua Mungu wanaanza kulalamikia viongozi, na sisi tunaanza kulalamikia viongozi. Watu ambao hawajamjua Mungu wanapoanza kulalamikia rais anavyoenenda, na kanisa nalo linaanza kulalamikia rais anavyoenenda. Oh, watu wa mtaani wanaposema maisha magumu, na kanisa nalo linasema maisha magumu. Wamesahau kwamba neno la Bwana linasemaje, kwamba ujapokuwa umepandwa katikati ya jangwa, hata wakati wa hali ujapo hautapita.
Kwa nini leo tunapigwa? Ni kwa sababu tumeshindwa kumcha Bwana, tumeshindwa kumtegemea Bwana. Kwa hiyo shetani naye anaenda kwa neno lile lile kwamba Bwana, tazama wanapokulalamikia. Kwa hiyo tunamwona Bwana kana kwamba ametuweka mahali kwa hasira, tunaonekana mahali kwamba Mungu ametunyamazia, kumbe ni maneno yetu binafsi tu yaliyotumiwa ili kutuangusha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yanapotumiwa yale maneno, cheki kinachotokea. Kinachotokea ni hiki hapa. Kinachotokea ni hiki hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotokea ni hiki. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 13. Kumbukumbu la Torati 7. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 13 inasema hivi: naye atakupenda na kukubarikia na kukuongeza tena, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na nafaka zako na divai yako na mafuta yako, maongeo ya ng'ombe zako na wadogo wa kondoo zako, katika nchi aliyowapia baba zako kuwa atakupa. Cheki, atakubariki ili abariki ng'ombe, abariki mashamba, abariki maduka, abariki biashara zako, abariki kila kitu unachokiona, akupe gari, akupe nyumba, akupe fedha. Cheki anachoanza, lazima kwanza alishughulikie tumbo lililobeba uzao wa mtoto, lililobeba mtoto ndani yako. Kwa hiyo anakuja kitu cha kwanza kabisa kwamba kuanza kufuatilia kwenye tumbo, umesimama kiasi gani, unalilinda hilo tumbo kiasi gani, unakuwa makini kiasi gani, ni maneno gani unayopokea. Kwa hiyo unaposhindwa kuyachuja, uwe na uhakika kabisa kwamba shetani anapokuja hakuzuii kushika hela, hakuzuii kula, hakuzuii kujenga. Ndio maana kujenga umejenga, unalala kwenye nyumba na pesa unapata, lakini angalia maisha yako ambavyo hayaondoki kwenda mbele. Na Biblia inasema kabisa tumekuwa kama watu ambao, tumekuwa kama watu wa kupungukiwa, tuna uhitaji mwingi. Kwa nini? Kwa sababu uzao wa tumbo letu umeharibiwa. Shetani amewahi uzao. Kwa hiyo yeye anapokuja kuvuruga kwenye ndoa yako, yeye anachotafuta ni uzao, maana ule uzao ndio umebeba dhamana ya kuvifanya vile vingine vitokee, ya kuvifanya vile vingine visimame, ya kuyafanya magari yatokee. Kwa hiyo Bwana anapokuja kwenye tumbo, anakuja anawekeza mpaka vitu ulivyo navyo. Hakupi kwa sababu yako, anakupa kwa ajili ya uzao ulioko tumboni mwako. Ndivyo Ibrahimu alivyoambiwa, nitakubariki wewe na kukuzidisha kabisa. Lakini tazama alivyoambiwa, uzao wako utakuwa kama mchanga wa pwani, nao utabariki na mataifa yote yatajibarikiwa kwa uzao wako. Oh, uwe na uhakika kabisa kama tumbo lako litakuwa zigizaga, huwa halina ulinzi wowote kwa Mungu, wala hulifuatilii. Uwe na uhakika wa kwamba utakapomwendea Bwana kuomba chochote hatakupa, kwa sababu tumbo lenyewe umeliachaniza. Ule uzao unaotaka kuupitisha kwa ajili ya kusudi lake huwa hujausimamia salama. Umekubali kusikiliza maneno, na shetani ametumia maneno ya kukuangusha ili yeye aharibu ule uzao ulioko ndani ya tumbo lako. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, sijui. Mungu, nakusihi. Mathayo 5:37 inasema, bali maneno yenu yawe ndiyo ndiyo, sio sio, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu. Sijui maneno ya kinywa chako yameharibu ndoa yako. Maneno ya kinywa chako yameshindwa kusimamia, umejishindwa hata kusimamia Tumbo la uzao wako. Mungu akitaka kuja, anakuja kwenye tumbo. Anakuja kwa ajili ya kizazi. Mungu anakosa pa kusimamia. Tumempa shetani nafasi kubwa kuliko Mungu. Mungu anajaribu kutushauri lakini hatuwezi kumsikia. Rikos kimandarabuska. Mungu, ninakusihi, ninakusihi Bwana, tumeharibu uzao wetu, ndoa zetu zimevurugika, tumekuwa kama Mungu uliyetunyamazia, umekasirika. Samehe, samehe Bwana. Tumeshindwa hata kutubu kwa ajili ya matumbo yetu. Mungu, tunatubu kwa ajili, tukija mbele zako tunahitaji vitu vingine. Tunalia Mungu utupe vitu, tunalia Bwana utubariki na sisi, lakini tumeachaniza matumbo yetu. Ukiangalia tumbo la mwanamke lilivyosimama. Mungu samehe, samehe Bwana, tusamehe, tusamehe. Ninamlilia huyu mwanamke, ninamlilia huyu baba, ninamlilia Mungu. Amesema, anasema moyoni kwake kwamba pengine ninayoyasema kwa sababu mimi pengine labda siyapitii. Mungu, ninaomba umsaidie kumfahamisha, umsaidie kumfahamisha, kwa sababu kila ambacho Bwana ninachokisema ndicho ulichonifundisha kwanza, ukaniambia mimi nijifunze kwanza niweze kupita hilo eneo, ndipo nikawafundisha na wengine. Mungu msaidie na yeye, msaidie Bwana, msaidie, msaidie Mungu. Turehemu Bwana, turehemu, turehemu Yesu, turehemu Bwana. Biblia inasema hivi, ule mstari wa 5 wa 15, Kumbukumbu la Torati 7, na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya, wala hatatia maradhi yoyote juu yako mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wa kuchukia. Ukisoma ule mstari wa 14 anasema utabarikiwa kuliko mataifa yote, hakutakuwa na mtu mume wala mtu mke aliyetasa kati yenu, wala kati ya wanyama wenu wa mifugo. Angalia, utasa huu umetoka wapi? Kwa nini leo ameonekana kuna mwanamke tasa? Ikiwa Mungu yeye ameahidi, wewe huzai. Nani amekwambia umwambie hivyo huyo mwanamke kwamba hazai? Ikiwa aliyemtengeneza anasema hata kuwepo tasa kati ya mwanaume au mwanamke, kati ya mwanamke au mwanaume. Lakini cheki utasa, tunapoenda kupimwa mahospitalini, madaktari wanapochunguza kulingana na walivyosomea, wanakuambia wewe ni tasa. Unakuja unahangaika kutumia madawa, hufunguki. Kumbe kuna mahali shetani amekufunga kutumia maneno yako. Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu. Bwana Mungu uliye hai, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa baba zetu wa kiagano wa kiimani. Bwana Yesu, sisi ndio uzao wa Ibrahimu. Bwana, tunaomba rehema zako zitufunike, tunaomba rehema zako zitufunike, tunaomba neema yako e Mungu. Ninaikusanya Tanzania na wamama wa Tanzania na wababa wa Tanzania. Mungu, tunasimama katika madhabahu yako na wakusanya wamama wa Kenya na wababa wa Kenya na wababa wa Uganda na wamama wa Uganda na wanawake wa Rwanda na waume zao na wanawake wa Zambia na waume zao na wanaume wa Marekani na wake zao, wanaume wa Kongo na wake zao. Mungu uliye hai katika nchi zote za duniani, Bwana, nawakusanya katika ulimwengu wa roho. Ninakuja mbele zako e Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ninakusanya na kizazi chao e Bwana, ninakusanya na watu wote, vijana kwa mabinti, wazee kwa mababu. Mungu uliye hai katika jina la Yesu, ninakusanya mpaka viongozi wa serikali, ninakusanya mpaka viongozi wa dini, ninakusanya wachungaji, maaskofu na mitume na manabii wanaokutumikia kwa roho na kweli. Mungu uliye hai katika jina la Yesu, Bwana, rehema zako zipite sasa, zipite, zipite taifa hili, zipite taifa hili. Mungu uliye hai katika jina la Yesu, Bwana, taifa hili linapoteza kizazi cha kiagano, linapoteza kizazi cha kiagano, linapoteza kizazi cha kiagano. Na shetani anajua kabisa kwamba Tanzania watumishi wako ndiyo wanaokutafuta. Tanzania ndiyo Bwana umeipa dhamana ya wokovu. Tanzania ndiyo Bwana imebeba neema. Tanzania ndiyo imebeba neema ya wokovu. Ndiyo maana e Mungu, tangu mwanzo, kabla ukiwa unatumia viongozi wa kiserikali, Bwana, mataifa mengine yalipata wokovu kupitia nchi hii. Mungu uliye hai katika jina la Yesu, hiyo ilikuwa ni ishara ya uzao wa kiroho kwamba umeupa dhamana ya wokovu. Mungu uliye hai, ninaomba toba kwa ajili ya watu wote, ninaomba toba kwa ajili ya watumishi, ninaomba toba kwa ajili ya wachungaji, ninaomba toba kwa ajili ya maaskofu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba toba kwa ajili ya wanawake wote. Mungu, wamejisahau, wamesikiliza maneno ya mtazamo wao. Shetani alikuja kwenye mtazamo wa mazingira walionao, shetani alikuja kwenye mtazamo wa muonekano wa maisha walionao, akaanza kuwasikizisha maneno ya kuzimu ili waweze kuharibu mfumo wa ndoa zao, ili yeye awai uzao wa tumbo wa matumbo yao katika jina la Yesu Kristo. Mungu, achilia roho ya neema, achilia roho ya neema, achilia roho ya toba ndani ya huyu mama. Mungu, tazama magonjwa yamemkalia, ikiwa neno lako limesema utaondoa magonjwa juu yetu, wala tasa hata kuwepo. Lakini tazama mpaka sasa huyu mwanamke hajazaa, ana miaka 9 hapo alipo, ana miaka 5 tangu ameolewa. Na mme wake Bwana amebadilika. Mme wake naye ameanza kusikilizwa maneno ya mtazamo anavyomtazama mke wake, kwamba mke wako hawezi kukuzalia mtoto na hizi mali utazipeleka wapi? Kumbe neno lako linasema hakutakuweko tasa. Hili neno la tasa limetoka wapi? Mungu tusamehe. Ninawalilia wanawake hawa, ninawalilia wanawake wa Tanzania, ninawalilia wanawake wa nchi zote. Mungu rehemu sasa. Tumesikiliza maneno ya uovu kuliko kusikiliza maneno ya uzima. Tumemwacha Roho Mtakatifu wako. Bwana rehemu, achilia rehema zako Mungu, achilia roho ya toba, Tanzania ikapate kugeuka tena. Hata tunapoyaona mabaya haya yanayoendelea, Bwana, ni kwa sababu matumbo ya wanawake yameshindwa kulindwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninakusihi, ninakusihi Bwana, ninakusihi Bwana, achilia neema hiyo, achilia neema hiyo, riko sakremunda, achilia neema hiyo, rakasikribo Bwana, uponye uzao, riko nderibasa Bwana, kizazi hiki kikapate kukujua, riko sikimamba, riko sikrimano. Ninaleta wanawake wote Bwana, ukawasikilize. Ninawaombea kibali wanawake wa Tanzania, ninawaombea kibali wanaume wa Tanzania, ninawaombea kibali na watoto wawe Bwana, ninaombea kibali usawa tumbo lao katika jina la Yesu. Ninaachilia nguvu ya uzima ikapite ndani yao, Wasaidie watumishi wako, wasaidie watumishi wako, wasikate tamaa Bwana. Wanapoona kizazi hiki wasikate tamaa Bwana, watie nguvu Bwana, wape neema ya kujua, wape mafunuo ili wapate kukiokoa kizazi hiki, maana Bwana umekusudia kukiponya kizazi hiki ili ulikusanye kanisa lako lililo timilifu lisilokuwa na mawaa. Mungu uliye hai, wasaidie watumishi wako. Ni kweli kabisa Bwana, wako kwenye wakati mgumu katika ulimwengu wa sasa. Shetani anawasofisha anapoona watu wako wanaongozwa katika njia iliyo sahihi, katika jina la Yesu. Wape neema na nguvu na utukufu, wafunulie siri zilizoko mbinguni. Mungu uliye hai, ninakushukuru na mimi kwa kunisaidia kuyanena maneno yako Mungu. Pengine labda pengine kuna mahali ambapo sijafika, pengine Bwana kuna mahali nimekosea kunena. Mungu nisamehe, nisaidie tena, unipe neema tena, nipe neema tena, nipe roho tena. Mungu kanifundishe nikapate kulielewa neno lako kwa usawa sawa, nikapate kulielewa neno lako kwa vina na kina, nikapate kulielewa neno lako Mungu kwa siri zako kifuani pwako. Nisitumie mawazo yako, nisitumie mawazo yangu, bali nitumie mawazo yako. Nisitumie mawazo yangu, bali nitumie mawazo yako. Fikra zangu Bwana zikapate kunyamaza, fikra zako Yesu zikapate kuingia ndani yangu katika jina la Yesu, ili kila mtu atakayesikia akapate kuponywa roho yake na mwili wake na ndoa yake na kizazi chake katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Tutakutana tena siku ya kesho katika jina la Yesu Kristo. Amen.